Nikiwa na boom 3,000.
Bado tuko Mzumbe, chuo kikuu hapa Morogoro, na nimekutana na mdada hapa ananiambia anaitwa Regina. Isn't?
Yeah.
Unasoma kozi gani?
BBA Marketing.
Mwaka wa ngapi?
Mwaka wa kwanza.
Kuna fursa gani huko kwenye BBA Marketing ambazo uliziona ukasema nikienda kusoma natoboa?
Fursa zipo nyingi. Fursa zipo nyingi kwa sababu unaweza ukajiajiri pia peke yako. Na sio kujiajiri pia peke yako, unaweza ukaajiri na ukaajiriwa. Na kitu ambacho unakifanya, unafanya ndani na nje. Kwa mfano tukiwa ndani unaweza ukaanzisha kibiashara chako ambacho labda utapitisha kitu utafanya ni kupitiana na marketing pia.
Unafikiri ni rahisi kiasi gani kujiajiri kwa kijana wa Kitanzania?
Ni rahisi kujiajiri kwa pesa ambayo labda unapata, kwa mfano watu wa boom wanaopata pesa mfano laki Hapana.
Wewe haupati pesa? Watu wa boom
Wanaopata kuanzia 600,000 labda anaweza akachukua akauza, labda kipindi tunafungua vyuo anaweza akachukua madaftari akauzia watu akiwa venue, au kama ni pipi anatembeza venue labda anauza. Ina pia ni umejiajiri peke yako.
Ndo ni rahisi kiasi hicho. Wewe ambaye hauna bumu, ni rahisi kiasi gani kujiajiri? Unafanyaje?
Sio rahisi. Sio rahisi kujiajiri.
Maisha yakoje chuo bila bumu?
Magumu kiasi.
Huo kiasi, nataka hiyo kiasi ni nini?
Sio magumu sana wala sio marahisi sana. Ni the way ambayo economy yako umejiwekea. Umejiwekea vipi uchumi wako, unapangilia vipi, utatumiaje bajeti yako, ndio hivyo utakavyoyaona maisha.
Mwenye bumu na ambaye hana bumu. Wewe hauna bumu, unatumia kiasi gani kwa siku ili ku maintain?
Kwa siku na sina bumu. Usisemi uongo, 2500.
2500.
Sababu chakula unaweza kukuta 1000, labda ni ugali wali. Hiyo 1500 labda ni jioni unachukua labda chakula cha 1500 ambacho kinaweza kukutosha ukala ukashiba.
Na wenye bumu huwa wanatumia shilingi ngapi?
Siwezi nikajua. Sababu sijui.
Lakini si unaona wanavyokanyaga mji.
Yeah, no.
Tunashinda nao humu unajua.
Naona.
Unahisi wanatumia kiasi gani?
Sijui.
Haujui.
Yeah.
Kwa mfano wewe ungekuwa unapokea bumu, tupangie bajeti zako zingekuwaje?
Nitegemea na mazingira.
Haya ya Mzumbe University.
Mzumbe.
Yeah.
Nikiwa na boom 3,000.
3,000. Kuna jelo ambayo
Inategemeana na siku pia, hiyo siku labda nimeamka, labda kama nakaa mbali nitatumia usafiri. Hapo labda inaweza kaongezeka kwenye 4,000 5,000 kama nakaa mbali, lakini kama nipo nani ndani ya chuo ni ngumu kutumia labda 5,000. Sijui kwa wengine wanatumiaje.
Okay. Una mpango wa kufungua biashara labda wewe hapo ulipo una ndoto zako, una matamanio yako ambayo unatamani Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuyafikia. Lakini kitu kinachomisi ni boom tu, si ndio? Aya, kwa mfano ungekuwa na boom, tupe mpangilio wa matumizi ya pesa ili kufikia ndoto zako yangekuwaje?
Kwa pesa ambayo napewa kwa boom.
Yani sasa hivi si una mipango yako. Uliniambia kwamba watu wenye boom wanaweza wakafungua biashara, wakaangalia wapi pana gap tukauza madaftari, wapi pana gap tuuze socks, penye gap tupenye penye nini tunapenyeza rupia, wanasema hivyo. Penye sijui uzia tunapenyeza rupia. Wewe sasa ungekuwa na bumu, si ndio? Ungefanya nini? Tupe mipango yako hapo. Ungewekaje mipango sawa ili kufikia malengo yako? Au unawashauri vipi watu wenye bumu?
Labda kwa shauri wao wanaweka budget na watumie pesa kwa budget. Yaani wa make budget kwa siku natumia kiasi hichi na make faida gani na make hasara gani.
Hilo tu. Nakushukuru sana.
Asante.
Basi Mwenyezi Mungu akubariki na kutimizie ndoto zako na malengo yako. Mwaka wa ngapi?
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Miaka 2 sio mchezo. Kitu gani ambacho umeexperience ndani ya mwaka mmoja? Haujaisha lakini.
Ambacho nime experience. Vingi. Vingi.
Kimoja au viwili?
Kimoja.
Viwili.
Ni kuishi na watu vizuri. Kuishi na watu vizuri unakupelekea hata unafikia wakati mgumu, yule ambao uliishi naye vizuri ndiye atakuja kukusaidia. Sasa hivi sio ndugu yako tu anakusaidia, mtu yote sasa hivi anakusaidia. Hivyo.
Cha pili?
Cha pili, heshima kwa kila mtu, kumheshimu mtu hivyo.
Unaheshimu watu.
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Basi, God bless you.